Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla yetu hii Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddin Mkuyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama, kakaangu mpenzi Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani bin Abbas, imamu mkuu wa msikiti mkuu wa City Center Dar es Salaam Al-Gharra, msikiti wa Mtoro, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Alhaji Khamisi Masasa, katibu wa mkoa, mzee wangu hapa mwalimu wa kaka yangu Sheikh Uthmani Mtasha, Ustadhi Hariri, wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wa hafla yetu, moyo safi msingi wa amani. Moyo safi ni msingi wa amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu Shuara 88-89 anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku haitafaa mali wala watoto. Siku ya Kiyama haitafaa mali uliojilimbikizia hapa duniani, wala hawatafaa watoto uliowapata hapa duniani, kama alivyopewa jibu Abu Lahabi pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, ma aghna anhu maluhu wama kasab, haitamnufaisha Abu Lahabi na wanaofanana na Abu Lahabi mali yake na kile alichokichuma. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku haitanufaisha mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo safi wenye amani. Illa man atallaha biqalbin salim ndio msingi wa ujumbe wa hafla hii. Moyo safi ndio msingi wa amani. Illa man atallaha biqalbin salim ni maneno ambayo yanaendana mia kwa mia na ujumbe wetu. Ndugu zangu Waislamu na wale wanaotufuatilia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja viashiria vinavyoonyesha kwamba mtu akijipamba na viashiria hivyo moyo wake ni safi na kinyume chake ni sahihi. Mtu asipojipamba na viashiria hivyo, maana yake ana moyo wa chuki, na moyo wa chuki ni moyo usiotakiwa kwa Muislamu yoyote. Mtume anasema katika hadithi yake sahihi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtaamini mpaka mpendane. Sifa ya kwanza ya imani ni kupendana. Kiashiria cha kwanza cha moyo safi, moyo wenye amani, ni ule moyo ambao unampenda mwingine, unamtakia mema mwingine, haumtakii matatizo mwingine. Hubu li nafsika ma tuhibbu, hubu li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendelee ndugu yako kile unachokipenda katika nafsi yako. Huu ndio moyo safi unaozalisha amani ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya nchi. Kwa hivyo Mtume anasema hamtaamini mpaka muwe na sifa ya kupendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, niwajulisheni juu ya jambo mtakapolifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, enezani amani kati yenu. Sallu ala Muhammad. Tangazianani amani. Moyo safi ndio unaozalisha amani.
Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakanusha uwepo wa imani kwa mtu mwenye kiashiria kifuatacho: wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah? Qal man la ya'manu jaruhu bawaiqah. Mtume anasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hajaamini, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hajaamini, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hajaamini. Qila man ya Rasul Allah? Akaulizwa ni nani huyo ambaye hajaamini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, akasema yule ambaye jirani yake hajawa na amani na vitimbi vyake. Kila yule ambaye moyo wake haujawa safi kwa jirani yake, moyo wake haujasababisha kumpa amani jirani yake, huyo hajawa na imani. Wa in salla wa in hajja wa in zakka wa in sama, hata kama akisali, akihiji, akitoa zaka, akifunga, muda wa kuwa huyu amekuwa ni kero kwa jirani yake, jirani yake hajapata amani. Moyo wako haujawa ni starting point, ni chanzo cha kupatikana kwa amani kwa mwingine, wewe hujawa na imani kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moyo safi unaosababisha amani ni ule moyo ambao unauzuia kutaja aibu za watu, kutaja siri za watu. Moyo safi unaoleta amani ndani ya familia ni ule moyo ambao unajitahidi kuhifadhi siri za watu, aibu za watu. Huo ndio moyo uliokuwa safi, sio ule moyo ambao unajifungia varandani au sebuleni au chooni kuanza kumwaga aibu za watu. Leo umemgusa huyu unamwaga siri zake, leo umemgusa yule unamwaga siri zake, bali inafika mahala mtu anamwaga hata siri za dola, siri za nchi, kitu ambacho ni haramu, kufichua asrar. Na kama wewe ni hodari wa kutaja siri za watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakupa angalizo: idha aradta an tadhkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika. Kama unataka wewe kutaja aibu za watu, kama ni mzalendo kweli wa kutaja siri za watu, taja siri zako. Anza kutaja siri zako, madudu uliyofanya, kashfa ulizokuwa nazo, waeleze watu, sio za kwako unazificha kisha unafichua siri za watu. Moyo safi ndio msingi wa amani, kuonesha kwamba hata siri za watu wawili wenza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote aliyemaliziwa majambo yake na mwenza mwenzake, au mwanamke yoyote aliyemaliziwa majambo yake mazuri na mwenza mwenzake, kisha akatoka nje kutaja siri za mwenza mwenzake, analaaniwa na malaika. Hawa ni wenza wawili, kwamba maneno yao wanayozungumza mke na mume ndani ya nyumba ni siri, yale wanaofanyiana ni siri. Japokuwa leo limekuwa ni jambo la fashion, unamkuta mume asiyejitambua anakaa kwenye jobless, kwenye kikazi cha alkasus, anaanza kuzungumzia siri za mke wake, anaanza kuzungumzia majambo, matendo ya mke wake. Walaksu sahih, na kinyume ni sahihi. Unamkuta mke anasukwa na shoga yake saluni au nyumbani, basi mazungumzo yanayopita pale, namna gani mume wake alivyo, namna gani mume wake anavyofanya moja mbili tatu, huyu analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo safi ndio unaosababisha amani.
Tusipende kuwajeruhi watu waliojihifadhi, watu waliojiheshimisha ndani ya jamii kwa kuwavunjia heshima zao. Katika Suratu Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta adhabu kali kwa wale watu ambao wenye desturi. Ukimuona shekhe kavaa kishekhe, shekhe atakuwa yule yule shehena tu, shekhe atakuwa yule yule, si mzinifu tu. Ukimuona dada mutahajiba amejihifadhi na stara, yule amejihifadhi, yule si mzinifu tu. Mwenyezi Mungu anakwambia lete uthibitisho wa hayo unayoyasema. Kama huna uthibitisho, Mwenyezi Mungu anasema fajliduhum 80 jalda. Sallu ala Muhammad, wapigeni viboko 80. Dini ya Uislamu inatoa discipline, inatoa nidhamu namna gani watu mioyo, kwa sababu vyanzo vyote vinatoka ndani ya moyo. Moyo ukiwa mchafu, basi utadhalisha vitu vichafu. Na ukimwona mtu ambaye siku zote anatamani kuwachafua wengine, awe kiongozi wa dini, awe mwanasiasa, huyo ana moyo mchafu, ana hasadi ndani ya moyo, ana chuki iliyojificha. Wama tukhfi suduruhum akbar, na vilivyofichwa ndani ya mioyo yao ni vikubwa mno. Sasa leo Sheikh Mtasha ametutayarishia ujumbe, moyo safi ndiyo msingi wa amani ndani ya familia. Familia mkitaka muishi kwa amani, ni lazima kuwe na mioyo safi ya wanafamilia. Mwenzako akikukosea msamehe, akikuomba msamaha msamehe, ukimkosea mwingine na wewe muombe radhi. Ndiyo mioyo safi ndani ya jamii, serikalini, watu wanafanya shughuli kwa mioyo iliyokuwa safi. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kile ambacho tunakishuhudia leo ndani ya mitandao ya kijamii kinaonyesha namna gani jamii ya wanadamu tunavyokosa kutoa malezi sahihi kwa watoto wetu. Ukimwona mtu anaharibu ukubwani, maana yake hakupikwa utotoni. Wanaopikwa utotoni huwa wanafanya vizuri ukubwani, na ndio maana Waswahili wanasema samaki mkunje akiwa mbichi. Hawa wote leo ambao wanawavunjia heshima viongozi, wanawadhalilisha viongozi, msingi wake maana yake unarudi kwa wale ambao waliowalea. Na sisi Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia hazina ya malezi kwa watoto. Yeye mwenyewe amekuja kukamilisha malezi, na yeye Mtume amepokea malezi kwa Mwenyezi Mungu. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu, heshima Mungu wangu, na akaifanya uzuri ile adabu yangu. Ni haramu kwa Muislamu, kwa mwanadamu yoyote kumvunjia heshima, kumdhalilisha mwanadamu mwenzako. Man ahqara musliman fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Mwenye kumdharau, mwenye kumdhalilisha Muislamu yoyote na mwanadamu anaoingia, kwa sababu dini ya Uislamu ni dinul insania, dini ya kibinadamu. Mwenye kumdhalilisha mwanadamu juu yake ni laana ya Mwenyezi Mungu, malaika na watu wote wanamlaani. Usione fakhri kutajataja mambo ya watu, watu waliojiheshimisha. Malezi, tusimamie malezi ndugu zangu, ili watoto wanapokuwa wajue namna gani ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alivyokuja kuhimiza heshima, laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru kabirana, si katika sisi yule mtu ambaye hamuonei huruma mtoto. Yani mkubwa anatakiwa amuonee huruma mtoto. Mtoto aliyozaliwa ni rafiki wa kila mwanadamu anayoingia ndani ya nyumba yake. Lakini pia mtoto wa mwezi mmoja, wa miezi miwili, anamjua rafiki na anamjua adui. Akimuona mtu ambaye anayembeba, anayemnonea, anayemchumu, mtoto huwa anajifungua hata katika mbeleko ya mama yake kumkimbilia yule mtu. Sallallahu ala Muhammad. Mtoto anapomuona yule ambaye akimbeba anamrusharusha, anamnonea nonea, angalia, hata mtoto anajua moyo safi kwamba huyu mtu ni mtu wa amani kwangu, anajichomoa kwenye ziwa la mama yake, anamkimbilia. Na anapoingia katika nyumba, mtu ambaye akimbeba anamfinya, mtoto atapiga kelele, hatoki kwenye ziwa la mama yake, hatoki kwenye mbeleko ya mama yake. Na akikabidhiwa yule mtu anapiga kelele. Kwa nini analia? Ni kwa sababu kajua moyo wa yule mtu ni kasi, moyo wa kishenzi. Mtoto anajua. Leo unamkuta mtu na heshima zake, kapewa heshima na nchi, anafika mahala anaamua kujifungia chooni, kutaja siri mbalimbali. Hivi nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna madisi wangapi? Tuna makatibu tawala wangapi wa wilaya? Tuna wakuu wa mikoa wangapi? Makatibu tawala wa mikoa wangapi? Mawaziri wangapi? Makatibu wakuu wangapi? Hiyo nafasi uliyopitia wewe wampitia watu wangapi? Majenerali wangapi? Wakuu wa majeshi wangapi? Sasa kila mtu ambaye kahudumu serikalini aamue kujifungia chooni awe anatoa siri ya nchi, hii inakuwa ni nchi? Na ndio maana katika nchi nyingine duniani wameweka kanuni kabisa, yule anayefichua siri za nchi adhabu yake ni inna lillahi. China ikiwa mojawapo, kwamba kuficha siri za familia, hata siri yako. Sheikh Abbasi, nikwambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapofanya dhambi kwa siri, hakujua mtu yeyote. Umetoka hapa umeenda kujificha sehemu yako yoyote, Dubai huko Nyaminywili, ukafanya dhambi yako kwa siri, basi Mungu anafurahi ile dhambi ukiiminya kwa siri. Umemwasi Mwenyezi Mungu kwa siri, Mungu anafurahi ile dhambi yako ukiing'ang'ania kwa siri, usimwambie mtu yoyote, na anakuongezea madhambi ile siri unapoifichua wewe mwenyewe kumhadisia mwingine. Huyo ndio Mungu. Umemwasi Mwenyezi Mungu kwa siri, basi yeye anafurahi, anasema kwamba haya madhambi usimhadisie mwingine, nijue mimi tu. Ukimsimulia mtu mwingine, basi Mwenyezi Mungu anakuongezea madhambi. Sikwambii leo unaanza kufichua siri. Kila kiongozi aliyehudumu Tanzania leo awe anafanya kazi ya kumwaga siri. Leo aje jenerali, aje mnadhimu wa majeshi, aje aliyehudumu wizara ya fedha, kila mtu awe anatoa siri za nchi, itakuwa ni nchi? Si nchi, si nchi. Hata nyumbani kwako, siri za nyumbani kwako ni siri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha hadatha ar-rajulu bihadithin thumma iltafata fahiya amana. Sallallahu Muhammad. Idha hadatha ar-rajulu bihadithin, mtu anapozungumza maneno yote, thumma iltafata, kisha wakati anapokusimulia anaangalia kulia kushoto, kulia kushoto, fahiya amana. Maneno haya Mtume anasema ni siri yako, na ndio maana anaangalia kulia na kushoto, akitokeza mtu mwingine anabadilisha lugha, hataki maneno yale yasikike na mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo ni amana, ichunge. Sasa serikali tunaishauri ule mlango wa vetting wa kuwapekua watu kabla ya kuwapa nafasi uzidi. Kuna makosa serikali imefanya, kumwamini mtu asiyeaminiwa. Ule mlango wa kumpeleleza mtu kabla ya kumpa nafasi kubwa, na hata hiyo ya kidiplomasia. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika mazuri ambayo amewafanyia Watanzania ni kule kuchagua Viongozi ambao wanajua huyu kuanzia ninapomchagua mpaka anaingia kaburini kifua chake kinagandisha. Leo unapata heshima na Mheshimiwa Rais anakuteua kwa heshima kubwa, anakupa kiapo, kisha unakuja kufanya vitu vya kihuni. Mtume Muhammad anakemea tabia hiyo kupitia ujumbe huu. Moyo safi ni msingi wa amani, na moyo usiokuwa safi ni moyo wa chuki, ni moyo wa hasad, ni moyo uliojaa fitna. Na alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala usingizi. Kila anayeamsha fitna basi huyo Mwenyezi Mungu amemlaani. Jambo la mwisho ni muinue shekhe aweze kuzungumza na nyinyi. Kwa wakazi wangu wa mkoa wa Pwani, sasa hivi tuna kampeni zinafanyika za madiwani, za wabunge, za maraisi ndani ya maeneo yetu. Tumepewa miezi miwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini kwa kusema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsana ismu tafdhili, au sio mzee wangu? Naimun. Fayattabi'una ahsana, wale ambao wanaulisikiliza neno, wanatega sikio kulisikiliza neno, wanasikiliza kampeni, kwa sababu Qur'ani inatafsirika kwa maeneo husika uliopo wewe. Sallu ala Muhammad. Kama ilivyokuwa bismillahir rahmanir rahim. Ukianza kuleta tahajjudi usiku, kuna tahajjudi maalumu ile ya usiku, ukisema bismillahir rahmanir rahim, maana yake inaanza tahajjudi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukianza kula ukisema bismillahir rahmanir rahim, maana yake inaanza kula kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kila unachokifanya ndio bismillah inatafsirika vile vile. Sallu ala Muhammad. Sasa na Mwenyezi Mungu aliposema alladhina yastami'una alqawla, sasa hivi tunasema wale ambao wanaosikiliza kampeni, fayattabi'una ahsana, na wakafata maneno yaliyokuwa mazuri katika yale waliyosikia katika zile kampeni. Wewe wasikilize tu hata 20, kisha chagua yule ambaye kaleta maneno ahsana yaliyokuwa mazuri zaidi. Mimi nitadumisha amani, mimi nitaleta umoja, mimi nachukia sana mambo ya ushoga, mimi sitaki mvunjiko wa muungano. Alafu anakuja mtu mwingine anakuambia nitafanya kadha kadha kadha. Kila ukiyapima kwenye akili mishmakula, haingii akilini. Kwa ilivyo, nawakumbusha wananchi na Waislamu tusikilize kampeni. Lakini mwisho wa kampeni tarehe 28 Oktoba, tarehe 29 tukatekeleze yale ambayo tuliyoyasikiliza. Kwa kila mmoja atumie uadilifu, atumie uchamungu. Huu mkono wako huu mkono wako, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Mtume anasema mwenye kuliona baya akaliondoe kwa mkono wake. Sasa yale uliyosikiliza miezi miwili, katumie mkono wako. Kura yako anaisubiri mtoto aliyokuwa ndani ya tumbo la mama yake mzazi. Kura yako anaitegemea Mtanzania aliyekuwa hospitali ya Mirembe ana matatizo ya afya ya akili. Kura yako anaitegemea aliyoko hospitalini ambaye hatakuwa na uwezo wa kupiga kura, anakutegemea wewe. Kwa elimu, usione kura yako ni ya kwako wewe binafsi tu. Kila yule ambaye kashindwa, huyo aliyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, anasema huyu anayekwenda kuchagua kiongozi, basi mimi nikizaliwa nitapata huduma nzuri pale leba, nitapata huduma nzuri pale hospitalini kwa sababu ya kura yako. Usiende kupiga kura kwa mihemko. Sheikh Ali, hii nafasi ni ya kwako,